Katika mafikirio yetu ama katika kuona kwetu, je, ufalme wa mbinguni tutaufananisha na nini? Hiyo ndio swali tunafaa kuangalia, kujiuliza, ufalme wa mbinguni tutaufananisha na nini? Karibu kwa channel yangu, returning subscriber, returning viewers, new viewers, returning viewers, I really appreciate. Wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Bwana akazidi kuwainua, akaweke hadi kiwango kingine. Asante sana. Tuendelee kuinuka kwa pamoja. Leo tunaenda kusoma andiko la Bwana. Bado tuambia kwamba ufalme wa mbinguni, je, tutaufananisha na nini? Hakika hii Biblia inatuambia ufalme wa mbinguni tutaifananisha na nini? Tunapoenda kusoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Luka, kuanzia mstari sura ya 13 mstari wa 18 kuteremuka. Biblia inasema, kisa Yesu akauliza, ufalme wa Mungu ukoje? Nitaufananisha na nini? Umefanana na punje ndogo sana ya haradali ambayo mtu alichukua akaipanda katika shamba lake, ikamea ikawa mti, na ndege wa angani wakaitengeneza viota vyao kwenye matawi yake. Yesu akauliza tena, nitaufananisha na nini ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu hutafananishwa na nini? Yesu alikuwa anauliza hii maswali. Yaani kama mustard seed. Ni kama mbegu ikaenda ikapandwa ikamea ikawa na ni mti. Sasa huu mti ndege wametengeneza viota. Ndege huyu akikucha anatengeneza kiota, huyu akikucha anatengeneza kiota. Yesu ndipo anauliza ufalme wa Mungu utafananishwa na nini? Mimi anasema ya kwamba mfano na upunje ndogo sana ya haradali, punje ndogo sana ndio ufalme wa Mungu unafananishwa. Na mbona ile punje ndogo sana inafananishwa hivyo? Ni amani. Nafaa tukue na amani, tumtumainie Kristo. Na sisi tunapoendelea kumfuata Yesu, haumfuati hivyo na ukuwe na ule nguvu ya kumfuata Yesu, kwa sababu majaribu yatakuja ukatingisike. Ndivyo nasambia ni upunje ndogo linaenda linapandwa linamea. Hivyo ndivyo tunapomfuata Yesu. Unaenda leo unapoendelea kumfuata Yesu unakuwa na nguvu na ushujaa unapoendelea kumfuata Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu unafananishwa ni kitu ambacho unafuata unapoendelea na kukua. Unapofanya jinsi unavyoendelea ndivyo unapoendelea na kukua. Ufalme wa Mungu unafananishwa hivyo. Na tunaambia kwamba ufalme wa mbinguni uko na rooms, uko na nyumba mingi. Sisi wote tutatosea pale. Ile ufalme Mungu anatualika sisi wote kama watoto wake ambao tunamtumainia, tukaweza kupata nafasi ya kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Lakini si rahisi kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Ili tukaweza kumtumainia, tukatende jinsi Mungu apendavyo, ndiposa tukaweza kujipatia nafasi ya kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Hauingii jinsi upendavyo kama haujamkubali Yesu katika maisha yetu, kama hatujatenda jinsi Mungu apendavyo, kama tunatenda kinyume kati ya mapenzi ya Mungu, jua ya kwamba hatutapata nafasi ya kuurithi ule ufalme wa mbinguni. Ndipo tunawaambia ni kama buche inamea, inapandwa ikimea. Sasa tunapoanza kumfuata Yesu, umepanda katika Yesu. Unapoendelea kumfuata kila wakati, unapoendelea kukua katika kumtumainia, unapoendelea kukua katika ile kufuata njia zake, kujua kile yale yote Mungu anataka sisi kama wanawe tukayafanya. Ile ni kuendelea kukua, ndiposa ukawe mtu umekomaa ambao hauwezi kutingishika katika ndani, kutoka ndani ya Yesu. Hata shetani akuje vipi, inapata umesimama pale bila kutingisika, bila kuogopa chochote. Ilivyo ufalme wa Mungu unafananishwa. Na tukaambiwa kwamba Mungu anatualika sisi wote katika ile ufalme wake, ndiposa anataka sisi kama watoto wake tukaingia katika mahali pale. Lakini je, utaingia kule vipi kama njia zako si halali katika mbele za Bwana, kama mienendo yako haimfurahishi Kristo? Tujiulize mienendo yetu ikoaje, tukajioji, tukajichunguze ni wapi kule tunaenda kinyume kati ya mapenzi ya Bwana, ili tukaweze kukosa kuirithi ule ufalme wa mbinguni. Mungu anatualika sisi wote, Mungu anatuhitaji, Mungu anatulilia. Jua ya kwamba duniani humu sisi ni wapitaji, hapa si kwetu, bali tumo safarini ya kwenda mbinguni. Hapa si kwetu.
Lakini tutakapofika mbele za Bwana tumtumainie, tufuate njia zake, jinsi atakavyo, jinsi apendavyo, na kila kitu kitakuwa sawa katika maisha yetu. Tusimame imara katika Bwana, maana hapa sisi ni wapitaji. Tusing'ang'anie mambo yote yanayotaka kupita, maana vyote tunavyoona dunia hivi havistahili katika uso wa Bwana. Mungu ndiye anafaa tukamweke na tukampe nafasi ya kwanza, awe ndiye anatuongoza, awe ndiye kimbilio, ndio tumaini, ndio tegemeo letu kwa kila jambo, ili tukaweze kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Tutie nguvu, tutie bidii ili tusimame katika hii safari, katika hii mwendo, watu ambao wamesimama bila kutingisika, ndiposa tukaweze kuona ufalme wa Mungu. Na Mungu atakapokuwa upande wetu, tutaona neema yake. Tusife moyo, tusikate tamaa, tuendelee kukua kama kile buje ndogo ambayo limepandwa. Wacha tupandwe kwa Mungu, tuendelee kumea ndani ya Yesu, tuendelee kumea ndani ya Mungu, ndiposa tukakuje kukomaa zaidi, tukaweze kupata nafasi ya kuliti ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu si rahisi kuiliti, lazima tuwe waaminifu katika Bwana, lazima tuwe watu ambao wameokoka, watu wa kumtumainia Kristo jinsi apendavyo, na wema wake kasidi kutuinua, kibali chake kasidi kuwa ndani ya maisha yetu, maana peke yetu hatuwezi, peke yake Mungu ndiye atakuwa tegemeo, tumaini, kimbilio, msaada wetu, ambaye atatufanya tukaweza kuwa hadi kiwango kingine. Usikate tamaa, tumtumainie Kristo, simama wima, maana hii safari lazima tukimbie tukaweza kupata ufalme wa mbinguni. Bila Mungu sisi hatuwezi, lakini Mungu atakapokuwa upande wetu tutaurithi ufalme wa mbinguni na tutaona wema wake, tutakula yale matunda pale Mungu ametuandalia, maana kule ni furaha raha tele, na hakuna kile ambayo kitakachotutoa kule. Ni furaha ya Bwana iko pale, na utaona wema wa Bwana milele na milele. Bwana akawabariki. Asanteni sana.